Salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'du. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa muda huu tuko hapa katika majlis miongoni mwa majalisi za dhikri, tukimswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam na tukiwa tunakumbushana yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia, tukiwa tunakumbushana mwenendo wa Bwana mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, kwa wakati huu tuliokuwa nao huu, kuna haja sana kuyashika yale maneno aliyozungumza sahiba wangu, kaka yangu Sheikh Hamisi Mtupa, shekhe wa mkoa wetu wa Pwani. Hiki ni kipindi ambacho maadili yameporomoka mno, yameporomoka sana, na sisi wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tunatakiwa tuwe ndio chachu ya kuitengeneza hii jamii. Jamii hii tunayoishi, takiwa sisi wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tuwe ndio wa kuitengeneza na kuiweka sawa. Tunatakiwa tuwe mfano, kupigwa mfano wa mtu ambaye ni mkarimu sana, basi atajwe mmoja wetu au mtajwe kundi letu. Kupigwa mfano wa mtu mwenye huruma sana, basi atajwe mmoja wetu au kundi letu. Iambiwe bwana fulani ni mfano katika huruma, au watu fulani ambao ni sisi Waislamu, sisi wafuasi wa Mtume Muhammad, tuambiwe kwamba ndio mfano katika huruma. Kila linalotajwa katika yale mambo mazuri itakiwa sisi tuwe mfano, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amejieleza wazi kazi aliyokuja kuifanya. Amesema, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika si vinginevyo nimepelekwa ili kutimiza tabia zilizo nzuri. Kwamba yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja katika ulimwengu huu ili azifundishe zile tabia nzuri za mwisho kabisa, na kama ambavyo amekuja na Qur'ani na Qur'ani ikamsifia yeye kwa khitabu kabisa na kwa kasa, Nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Kiapo kipo hapo, wal qalami wama yasturun, alafu inakuja jawabu ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Jawabu nyingine ya kwanza ni hiyo, ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, alafu ikaja jawabu nyingine, wa inna laka la ajra ghaira mamnun. Ikaja jawabu ya tatu, maanake atfu inafahamisha kuunganisha vitu viwili hivi, vitu viwili maatufu na maatufu alayhi katika hukumu, sio kwamba hukumu yao ni moja. So kama ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun ni jawabu ya kasam, basi wa inna laka la ajran ghaira mamnun pia ni jawabu ya kasam. Alafu jawabu nyingine, wa innaka la ala khuluqin adhim.
Haya yote haya ni mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyatilia mkazo kwa kuyaapia. Kwa hiyo sasa, ikiwa Mwenyezi Mungu ameapa kwamba mtume ana tabia nzuri sana, tena yuko juu ya tabia zilizo nzuri, manake tabia nzuri zimemzunguka, yuko juu yake kana kwamba ni chombo, pana dharfia hapa, pana udharfia istilai, kwamba huyu bwana mkubwa zile tabia tukufu yuko juu yake kana kwamba ni chombo amekaa juu yake, zimemzunguka, haepukani nazo. Na Bibi Aisha radhiallahu anha akalieleza hilo, akasema alipoulizwa vipi zilikuwa tabia zake huyu aliyesifika kwa kuwa yeye yuko juu ya tabia tukufu, basi jawabu yake ilikuwa kana khuluquhu alquran, ilikuwa tabia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni Qur'an. Alijipamba na yale yaliyofundishwa ndani ya Qur'an. Sasa sisi wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inatakiwa iwe shiari yetu ni tabia zilizo nzuri, na tabia nzuri zinafahamika. Tabia nzuri ni zile ambazo mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza akimwambia mmoja katika sahaba, jiita tasalu anil birri, umekuja wauliza wema. Basi akamwambia wema ni kile ambacho nafsi yako inatulizana kwa hicho. Na pia kwingine asema albirru husnul khuluqi, sio? Ehe, kwa hiyo lakini asema Mtume swalla sallam, wema ni kile ambacho nafsi yako inatulizana. Sasa pale ambao ndio tabia nzuri, sio? Wengine asema albirru husnul khuluq, wema ni tabia nzuri. Kwa hiyo ukishakuwa na tabia nzuri wewe tayari wewe ni mwema. Na hata ukifuatilia haya mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukalifisha sisi kuyatenda, basi utakuta yote yanalazimiana na tabia nzuri. Swala si ndio nguzo ya kwanza kabisa ya Uislamu? Swala ndio nguzo kubwa ya Uislamu. Baada ya shahada hakuna nguzo ya lazima ya kwanza kabisa na ambayo yafanyika mara nyingi na inahusika na umri wote, tena na kila mmoja, kila mukallafi, kila mwenye akili timamu, hata kama ni mgonjwa yuko kitandani, hakuna ibada ila swala. Saumu naambiwa faman kana minkum maridan au ala safarin faiddatun min ayamin ukhra, ukiwa mgonjwa saumu hufungi. Zaka kama huna mali hutoi. Hija kama huna mali si wajibu kwako. Inaweza kuwa pia una mali lakini mgonjwa huwezi kwenda, naambiwa tafuta mtu atakaye kuhijia kama yupo, kama hakuna basi. Lakini swala vyovyote ulivyo yatakiwa uswali. Lakini tukiangalia hikma aliyoitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake ya kufaradhishiwa swala, hikma ya kumwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuswali, anasemaje? Utlu ma uhiya ilaika min alkitabi wa aqimis sala inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Soma kile ambacho umejuzwa kwa wahai kutoka kwa Bwana wako, na simamisha swala. Swali kiukamilifu, iswali swala kwa kuipa haki yake. Alafu anaeleza anasema, inna salata, hakika swala, tanha anil fahshai wal munkar, inakataza mambo machafu na yale mambo yenye kukanushwa yasiyokubalika.
Yanakatazwa na swala. Hii tunasema kwamba ndiyo sababu hapo Mwenyezi Mungu ameileta hii jumla fi quwwati illa. Kwa hiyo akisema kwamba wa aqimi salata inna salata tanha anil fahshai wal munkar, maana yake ni kwamba hii sala imefaradhishwa ili ituzuie mambo mabaya, yale mambo yasiyokubalika katika jamii, mambo yasiyokubalika na akili iliyo sawasawa. Ndio maana hakuishia tu inna salata tanha anil fahshai, hakuishia hapo, ila akasema wal munkar, na yale ambayo yaonekana hayafai ni mabaya kwa akili za kawaida zilizo salama. Kwa tabia nzuri ndio kila kitu. Sasa swala ni kwa ajili ya kutengeneza tabia nzuri, na Mwenyezi Mungu hasemi uongo. Ikiwa jumla hii ikaileta kwa taukidi, tena mahali ambapo hao wanaoambiwa mukhatabu ni khali dhihni, sisi tunaambiwa nadhani nafahamu wale tunaosoma soma kidogo kwamba hii khali dhihni anapopewa habari haiakilishi, si ndio? Inaletwa tu bila taukidi, ila inapokuwa kwamba kuna taradudi ambayo ni vizuri kuleta taukidi. Inapokuwa kwamba aambiwaye apinga, hapo ni lazima ilete taukidi. Lakini kwani sisi ilikuwa tunajua kwamba swala ya kataza fahshai na munkar, au hao sahaba wakati ikiteremka swala ilikuwa hawajui hivyo, eh? Ndio habari ya ndio wahai wateremka sasa kulieleza hilo, alafu inakuja kwa idhna. Maanake ni kuonyesha umuhimu na ukubwa wa hii habari. Ni habari kubwa sana na ni habari inayotaka mazingatio kweli kweli. Kwa Mwenyezi Mungu asemi uongo. Sasa sisi tunaoswali misikitini, tabia zetu nzuri kwa swala ya kataza, na katika munkarati kusengenya, je, hatusengenyani? Katika munkarati kusema uongo, hatusemi uongo. Uzinzi, wengi wanaoswali wanazini kweli kweli, tena wengine mpaka na wake za watu wanazini nao. Maovu yote tunayo, na Mwenyezi Mungu asemi uongo. Hebu jitafakari, wewe waswali kweli? Alama ya kwanza ya kwamba huswali ni kwamba wewe waswali alafu waasi. Wewe waswali miaka nenda rudi, alafu huna mabadiliko yoyote. Kama ambavyo alama ya kwanza ya kwamba wampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam ni wewe kuepukana na yale aliyoyakataza Mtume, ni wewe kuwa mbali na yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mbali nayo. Sasa wewe kwamba unahudhuria maulidi kila siku, lakini tabia zako bado ni zile zile, basi wewe ujue mahudhurio yako maulidini sio kwa ajili ya Mtume, labda kwa ajili ya dufu tu, kwa ajili ya kasida tu nzuri, kwa ajili pengine ya wali, au basi tu mwenyewe waja tu kampani yako yapenda mambo haya na wewe waja tu basi. Kama kweli hasa tunasoma maulidi kwa ajili hasa ya mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi nitakiwa sisi ndio tuwe wa kwanza kabisa kujipamba na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabia zetu ndio ziwe nzuri kweli kweli. Lakini maalasafi shadidi, hata sisi watu wa maulidi ndio tuna matabia mabaya, tena pengine hata waalimu wenyewe wanaosomesha dini ndio wakorofi. Wanawake katika majumba wanaoteseka ni wake wa waalimu wa madrasa kwa tabia zao mbaya. Majirani wanaopata shida, wenye nyumba wanaopata shida ni wale majirani wa waalimu wa madrasa, wale wapangisha waalimu wa madrasa. Inakuwaje hivyo? Wewe si mwalimu wa madrasa, wewe ni balozi wa sheitani. Sheitani anakutumia ili uichafue dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maanake atakapoonekana kwamba waalimu wanaosomesha madrasa ni wahuni, Hapo kumebaki nini kutukanika Uislamu? Wale wenyewe waliosoma ndio wavunja. Je, wale wasiosoma sasa ndio watapata kiigo pale? Leo kwamba mashehe waalimu hawaaminiki tena, natia aibu sana. Natakiwa tujirekebishe sana. Ile habari ya kwamba mtu akitajiwa tu kwamba bana ustadhi fulani, ustadhi ndio wabaya kweli. Wewe unatukana Uislamu, unatukana maustadhi, uwe na adabu. Mtu anakueleza vitu ambavyo anavijua yeye kuhusu huyo ustadhi anayesema. Mtu anaweza kukwambia nitajie mmoja unayemuona wewe msafi. Yesu asema kwamba maustadhi waheshimiwe, hawana matatizo eh? Hebu nitajie mmoja msafi unayemuona. Na hasa mashehe wa mijini haya ndio balaa kabisa. Shekhe fulani yule basi, yule taarifa zako ni moja mbili tatu, na wajua wasichana zake watatu. Basi yule alimtia mimba mwanafunzi wake yule, lakini wazee wakamstiri. Basi yule mji fulani yule alitoka huko, alikuwa kuna taarifa kwamba alikuwa asomesha mji fulani, alikuwa Mbeya yule, wajua hiyo. Basi kule Mbeya wajua alipoondoka, alimlawiti mtoto ndio akaondoka. Yapo hayo yasemwa, yatokea kwa waalimu. Yaani wewe ukijitia katika kusomesha madrasa, alafu wewe ni asi, wewe watafuta laana ya Mwenyezi Mungu, unaitafuta laana. Yaani hiyo ndio lugha fupi, sababu wewe utaaminiwa, utapewa watoto wa watu wasomeshe. Wewe ukishapewa amana utaivunja ile amana uliopewa. Wewe utapewa mpaka wake za watu wasomeshe, wavunja amana. Wewe utaaminiwa na watu, utakuja kuzivunja nyoyo zao siku moja, mpaka wengine warudi nyuma, dini waone ni kitu hakina maana, pengine waone kamwe hata Qur'ani si kitabu cha Mungu. Kama ni kitabu cha Mungu, mbona wale wanaokijua ndio maasi? Mbona ndio wenye tabia mbaya? Je, wewe si sababu ya kupotoka watu? Wewe ni sababu ya watu kupotoka. Sikwambii sasa ikiwa huyo ustadhi mwenyewe wa madrasa haswali. Sisi wapenzi na wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yatakiwa tuwe ni mfano bora. Ile haiba yako tu unavyojipamba, murua wako, yatakiwa iwe ni funzo, iwe ni kivutio cha kuwavutia watu kuingia kwenye Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwavuta watu kuingia kwenye dini kwa tabia yake. Ni mengi yametokea katika zama hizo, hadithi ni nyingi, vitabu vya sira vimeeleza sana. Watu wengi walioingia Uislamu kwa sababu ya tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sasa sisi wa leo tunaweza muingiza mtu kwenye Uislamu? Wewe mwalimu wa madrasa, ukiona vijana kule katika vituo vya boda wamekata mapanki, wamevaa mlegezo, na wewe wavaa wakata panki na wewe. Jamii inaowajua katika majizi, wanaopiga kabari, wanaovunja majumba ya watu ni wale wanaovaa milegezo. Mara wakuona na wewe umevaa mlegezo, watakutofautisha vipi wewe na yule kibaka anayekaba watu? Nikisema kupiga kabari na kupiga kukaba, eh? Vijana siku hizi nadhani lugha hii si kama mnaijua. Unajua kupiga kabari? Hujui eh? Basi nikupiga roba. Roba roba unajua? Ehe. Sasa sisi utotoni tulikuwa tunaita kabari ile. Kwa sasa wewe na yule anayepiga watu roba mwafanana kwenye mavazi. Wewe hufai hata kupewa wanafunzi usomeshe. Ingetosha vile wewe kuwa watembea kichwa wazi tu, hata kama umevaa vizuri, ingetosha kwamba hufai kupewa wanafunzi usomeshe, manake sio murua wako huo.
Kwani tunajua kwamba hadithi za Mtume atakiwa tuchukue sahihi tuache dhaifu, sio? Basi katika sifa ya hadithi kuwa sahihi ni yule mpokeaji kuwa ni adil, mwadilifu. Na mwadilifu ni yule ambaye hatendi maasia na hatoki katika murua wa watu mfano wake. Kwa huku kwetu murua wa mwalimu, murua wa shehe ni kanzu na kofia, ndio murua wake. Sasa wewe vile ukipiga jinzi ile la kuchanwa chanwa, jinzi ile ambalo hata ukipandisha alifiki kiunoni laishia makalioni, ukavaa na kifulana cha kubana alafu ukatoka kichwa wazi, ndio murua wa shehe wa miji yetu huo. Maanake wewe elimu yako wewe haifai kupokewa, sababu si mwadilifu, huna murua. Na ndio maana basi kwa kukosa kwa uadilifu, basi hata humu madrasani pia Mwenyezi Mungu aleta mitihani, vitoto za kike vikajirembesha mpaka ukafanya maasi. Ukawa watu wadogo wakitizama waona kama bisoo tu fulani mtaani, na wanaona raha kama mwalimu wetu ni bisoo. Basi matokeo yake unafanya uharibifu. Ukishafanya uharibifu na kuwa umeharibia watu wote, wanaingia walimu wote kwamba hawana maana, unawatukanisha hata na wale waliokusomesha pia, wanaonekana kwamba wamezaa kitu kibovu. Kwa hiyo Waislamu, tushikeni tabia nzuri. Watoto tunawasomesha kwenye madrasa zetu, sisi tuwe ndio wakali kabisa wanapokwenda upande, tuwe ni wafuatiliaji wa kufuatilia wanafunzi wetu, sio tunawaacha tu madrasani kwako hapo, watoto wanashikana mikono wa kike na wa kiume, wanapelekana chochoroni, wewe wala huna habari kamwe. Wewe mwenyewe kazi yako ni kufundisha tu, ukishafundisha alhamdulillahi rabbil alamin, ikasomwa vizuri kwa sauti nzuri na huku mshamaliza. Ndiyo takiwa usomeshe kweli Qur'ani ijulikane, lakini na pia watu wale unaowasomesha pia uwafundishe kwa vitendo, uwalee, usomeshe tu, ulee pia. Takiwa uwe mlezi, ufuatilie vijana wako, uwajue tabia zao, usimalizane nao madrasa tu imekwisha. Wafuatilie mpaka tabia zao za mitaani uzijue. Uwe na watu wa kukuletea tabia zao za mitaani mpaka hata majumbani. Kama kuna mwenye tabia ya uzinzi, basi mkataze. Kuna mwenye ishara ya kuingia kwenye maasi, basi huyo mrudishe. Wewe ndio utakuwa mwalimu bora, na hasa elimu yako ndio italeta manufaa. Kama huna habari wewe wasomesha tu, una maana gani sasa? Au pengine unao ndio hao wa bodi unakaa nao hapo chuoni, lakini pia waacha tuwafanye wanavyotaka. Anayeswali haya, asiyeswali basi shauri yake atajua mwenyewe. Wewe kazi yako ni kusomesha. Wasomesha nini zaidi ya kuwa wazalisha majambazi tu? Wewe wazalisha majambazi, usomeshi kitu. Hawa watoto unaosomesha wasioswali, kesho na kesho kutwa hawa wanazo elimu hizo walizosoma ndogo ndogo ambazo hazina takwa. Wakitoka hapo, hizi ni za kwenda kukabia watu, watapewa uimamu msikitini, wataiba hela za watu, watapewa madrasa wasomeshe. Hapo madrasa kila kitakachopita itakuwa ni chake, atakula yeye. Na huku nako mabinti nao ndio balaa kabisa. Yote asingetokea kama ingekuwa tuwalia vizuri kwenye hizi madrasa, na wazazi nao ingekuwa pia tuangalia nani wa kumpa mtoto watoto wasomeshe. Sio akija mtu tu hapa aweza kusoma soma kidogo, hata hujui katoka madrasa gani, katoka wapi, tumepata mwalimu. Waogopa ukija kwa Sembwela hapo utakutana na masharti magumugumu, utaambiwa huyu mwalimu umlee, ufanyeje? Sasa hili usikutane na vitu kama hivyo, basi utakutana naye njiani mnaokota. Mmoja akianzisha barazani hapo, majirani akisikia alifubee, basi na wao waleta watoto wao, baraza imejaa watoto wasoma. Mara mmoja ajitolea ua wake wajengwa chumba kimoja cha kusomeshea, apewa mwamjua katoka wapi. Mwisho wa siku asikia mwalimu kabaka katoroka.
Ya mwalimu kalawiti watoto watatu wamepimwa hospitali, kweli wamefanyiwa kitendo hicho, mwenyewe haonekani, hajulikani yuko wapi. Wazazi pia tunachangia hivyo vitu. Sharti mwalimu unayempa mwanao amsomeshe ujue katoka wapi, kasoma wapi. Je, huyo aliyemsomesha ni mtu ambaye tabia zake zinaridhisha na kaachana naye vizuri? Maanake kuna wengine wafunzwa pia kwenye madaris, naweza akawa na tabia mbaya mpaka akatimuliwa. Sasa huko anakotoka kafukuzwa kwa tabia mbaya, alafu sasa nyinyi mwampa watoto asomeshe, atawapa kitu gani kama sio zile tabia mbaya zilizofanya atolewe kule chuoni? Tubadilikeni sana walimu, lakini tubadilike hata Waislamu kwa ujumla. Tujitieni katika tabia nzuri, ndio msingi wa dini yetu. Albirru husnul khuluqi, tabia nzuri. Wal ithmu ma haka fi nafsi, na dhambi ni ile inayotia wasiwasi, inayokereketa katika nafsi. Wakarihta an yattalia alaihi nnasu, na ukachukia kutokezea juu yake watu. Hebu ni nani katika sisi hapa anapendelea kwamba mtu kama Sheikh Mkorogole huyu ajue kwamba yeye jana kazini? Nani anapenda hivyo? Yupo? Je, yuko mtu anapenda atangae kwa sifa ya kwamba jamaa muongo yule? Yupo? Yuko anayependa atangae kwamba hakuna sengenyaji kama yule jamaa? Yupo? Tabia mbaya zote hakuna anayependa apewe tabia hiyo. Kwa sasa ndio hiyo wal ithmu ma haka fi nafsi, dhambi ni ile ambayo wewe mwenyewe inakukereketa katika nafsi yako na unachukia watu kuitokezea na kuijua na kuiona, hata kama watu watakupa fatwa kwamba hilo halina neno, hili ni jambo zuri. Wa aftaka nasu wa aftauka, wajapokupa fatwa watu na wakakupa fatwa, lakini lazima utaiona tu mwenyewe kwamba inakereketa katika nafsi yako. Mwenyezi Mungu atuwafikishe sio katika masikia maneno na kuyafanya yale yanatakiwa kufanywa na kuyawacha yanatakiwa kuwachwa. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.